Uhali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Novemba 24 siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema ujinga kufuta ya watangulizi. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Mwananchi, linasema ujinga ni kufuta ya watangulizi. Ni kauli ya Dr. Nchimbi akemea wanaopata dhamana katika nafasi mbalimbali kusahau au kupuuza yale yaliyofanywa na watangulizi wao. Lakini Kingu amuunga mkono akimtaja Rais Samia anavyoyaendeleza. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Ni ujinga kufuta ya watangulizi, ni neno kutoka kwa Dr. Nchimbi. Na kuna habari inayosema Mbowe Sugu waachiwa polisi wang'ang'ana na Mdude. Mbowe Sugu waachiwa polisi wang'ang'ana na Mdude. Lakini bado kuna habari inayosema imani potofu gharama zinavyokwaza tiba ya kifafa. Imani potofu gharama zinavyokwaza tiba ya kifafa na namna ya kumsaidia mtoto kuwa mbunifu. Kwenye gazeti lako la Mwananchi wamekuletea makala maalum namna ya kumsaidia mtoto wako kuwa mbunifu. Na kuna habari inayosema ratiba ngumu ya kampeni inavyowakimbiza viongozi wa vyama. Ratiba ngumu ya kampeni inavyowakimbiza viongozi wa vyama. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Wamachinga. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge linaanza na habari kubwa ukurasa wa 3, serikali kuongeza bajeti uboreshaji chuo cha mipango ya maendeleo vijijini. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, serikali kuongeza bajeti uboreshaji wa chuo cha mipango vijijini. Na kuna habari inayosema CCM yajipanga kushinda kwa kishindo serikali za mitaa. CCM yajipanga kushinda kwa kishindo serikali za mitaa. CPA Makala asema CCM haicheki na mtu katika kushika dola. Atamba kuambia wanachama yajayo yanafurahisha. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa 3 kuna habari inayosema jela miaka 20 kwa ubadhirifu wa fedha za AMCOS. Jela miaka 20 kwa ubadhirifu wa fedha za AMCOS. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Na ukurasa wa 4 kuna habari inayosema Rais Mwinyi awaapisha wakuu wa mikoa na wilaya aliyowateua Zanzibar. Huyo ni Rais Mwinyi awaapisha wakuu wa mikoa na wilaya walioapishwa walioteuliwa Zanzibar. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa linaanza na habari kubwa inayosema TGNP yatoa mafunzo ya uchambuzi wa kijinsia kwa maafisa mipango, maendeleo na ustawi wa jamii. Na wanawake jamii ya asili wakutana Arusha kujadili changamoto zao. Wanawake jamii za asili wakutana Arusha kujadili changamoto zao. Na mtu mmoja jela miaka 20 kwa ubadhirifu wa fedha za ushirika wa kilimo. Jela miaka 20 kwa ubadhirifu wa fedha za ushirika wa kilimo. Na Dr. Nchimbi awataka wahitimu Mzumbe kuwa viongozi wa mabadiliko. Dr. Nchimbi awataka wahitimu Mzumbe kuwa viongozi wenye mabadiliko. Ina habari ukurasa wa pili. Na ukurasa wa pili bado kuna habari nyingine inasema makala CCM hatucheki na mtu katika kushika dola. Huyo ni makala asema CCM hatucheki na mtu katika kushika dola. Na Dr. Mwinyi awaapisha wakuu wa mikoa wilaya Ikulu Zanzibar. Rais Mwinyi awaapisha wakuu wa mikoa wilaya Ikulu Zanzibar. Na kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari na lenye habari kubwa iliyopewa kipaumbele inasema 9 wafariki ajali za barabarani. Watu 9 wafariki ajali za barabarani. NBS kutafiti ukuaji wa uchumi na umaskini. Au ni NBS kutafiti ukuaji wa uchumi na umaskini. Lakini kuna habari kubwa inayosema Samia atoa kibali ajira za walimu 4,000. Samia atoa kibali ajira za walimu 4,000. Lakini Nchimbi ataka ubunifu kutatua ukosefu wa ajira. Na uwekezaji bima wafikia trilioni 1.2. Vyama vya nadi amani uchaguzi serikali za mitaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema anika maeneo matatu yaliyojadiliwa. Ni nani huyo alianika maeneo matatu yaliyojadiliwa? Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye gazeti la Mzalendo lenyewe kuna nini?
lina habari kubwa inayosema CCM hatucheki na mtu kushika dola, tumejipanga. Na watu 7 wafa ajali ya bajaji, watatu wa familia moja. Na bado kuna habari inayosema Nchimbi ahamasisha wasomi kupiga kura, faida za tajwa wenyekiti mkutano wa nishati. Lakini kuna habari kubwa inayosema ushirika wa Rais Samia G20 waibua wachumi. Hilo ni gazeti lako la Mzalendo. Tukiangazia sasa kwenye kurasa za michezo kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mzalendo lenye habari kubwa inasema mastaa Yanga wala kiapo cha kuiua Al Hilal. Mastaa Yanga wala kiapo cha kuiua Al Hilal. Fadlu mzuka umepanda. Huyu ni kocha Fadlu asema mzuka umepanda. Nchimbi ahamasisha wasomi kupiga kura. Nchimbi ahamasisha wasomi kupiga kura. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mzalendo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na usomaji wa magazeti kwenye kurasa za nyuma, bado tunaendelea kwenye kurasa za michezo. Ni gazeti lako la Habari Leo linaandika Fadlu aipigia hesabu Bravo, Simba ya achana na Regis. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini Mashujaa kicheko Coastal Ken Gold sare. Na kwenye gazeti la Mwanahabari lina habari inayosema mashabiki Simba watia neno kwa kaimu CEO wao mpya. Mashujaa yaipiga Namungo goli 1-0 Lake Tanganyika. Ken Gold yaikazia Coastal Union yatoa sare 1-1. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari kurasa za mbele. Lakini kuna mdada hapa, mashabiki wa Simba watia neno kwa kaimu CEO wao mpya. Na kwenye gazeti la Wamachinga kwenye michezo linaandika TFF Stars sasa ni washindani Afcon. Kibwana anataka kucheza Yanga. Kocha Azam hii hadhina atumiwe vizuri. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Wamachinga kwenye kurasa za michezo ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.